Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuimarisha uhusiano na nchi mbalimbali. Na kama mnafahamu sasa hivi uhusiano wetu na China uko juu sana, tumeupeleka kwenye ngazi ya juu kabisa, na kwa kuridhia tufanye zoezi hili. Manufaa ni mengi. Kama mnavyofahamu, sisi na China ni ndugu wa muda mrefu, tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kimoja, zoezi hili linaimarisha uhusiano kati yetu na China, na tunapoimarisha uhusiano kati ya China, ingawaje ni zoezi la kijeshi, lakini tunaimarisha uhusiano kwa ujumla wake, na hili kwa sababu ni zoezi la kijeshi, tunaimarisha pia diplomasia ya ulinzi. Lakini pia hiyo ni faida ya kwanza kwamba inaimarisha ushirikiano na undugu ambao tumekuwa nao miaka mingi sana tangu tumepata uhuru. Lakini pia kama mlivyoona, mmeona bila shaka kwenye zile demonstration ambazo tumefanya. Kwa hiyo zoezi hili pia linatuwezesha kubadilishana ujuzi, linatuwezesha kubadilishana uzoefu, kwa kufanya hivyo tunaimarisha uwezo wetu na ujuzi wetu katika sekta yetu ya ulinzi katika jeshi letu. Unapokuwa unafanya kazi na mwenzako, wewe una ujuzi wake, yeye ana ujuzi wake, lakini pia mnapoleta nguvu ya pamoja mnaweza kubadilishana uzoefu. Na sasa hivi kama mnavyoona dunia inakwenda haraka sana kiteknolojia, lakini matishio ya amani pia yanabadilika kwa haraka sana. Kwa hiyo mnapo sasa kuwa pamoja mkafanya hili zoezi, mnaweza pia mkapashana habari, mkajua kwamba wenzetu mnafanya nini, hiki kiko namna gani. Na mmesikia pale katika maelezo tulifanya mazoezi ya majini, lakini na mazoezi ya nchi kavu, na huku kote kuna matishio ya kawaida, lakini pia kuna matishio.
La Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China. Unaweza kutueleza mafanikio ambayo jeshi letu tumeyapata kutoka kwenye zoezi hili?
Asante sana mtangazaji. Kwanza kabisa nianze kujitambulisha. Mimi naitwa Jenerali Jacob John Mkunda, ndio mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ningeanza kwa kumshukuru kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuliwezesha jeshi lake hili kuwa na vifaa vya kisasa kama mlivyokwisha kuviona. Lakini kwenye upande wa manufaa ambayo tunayapata au tumeyapata kutokana na hili zoezi letu la pamoja na kati ya TPDF na China yako mengi sana. Lakini makubwa labda nianze na hili la ushirikiano. Tunafahamu kwamba Tanzania na China tuna ushirikiano mzuri wa muda mrefu uliowekwa, misingi yake imewekwa na waanzilishi wa mataifa haya, Mao Zedong lakini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo sisi tunakuja tunajazia au tunaongeza tunajenga matofali kwenye huu msingi ambao uliwekwa na waanzilishi wa mataifa yetu. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni kuimarisha ushirikiano au huu udugu wetu uliopo kati ya Tanzania na China. Lakini pia manufaa mengine yapo. Tumeweza kuona, tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Tumeweza kutathmini uwezo wa jeshi letu. Kwa kufanya mazoezi tunaweza tukajua jeshi letu sasa hivi lina uwezo kiasi gani. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmeona uwezo wa jeshi letu, jinsi vijana walivyokuwa na morali wa hali ya juu, lakini pia jinsi walivyoweza kuperform, walivyoweza kudeliver kwenye zoezi. Kama mlienda kwenye target kule, mmeona target zimepigwa karibia zote. Huo ni uwezo mkubwa sana wa jeshi letu. Ziko faida nyingi, lakini baadhi yake ni hizo. Labda lingine naweza nikasema tumeweza tuongeza hamasa kwa askari wetu. Askari wetu wameongeza hamasa kwa sababu hawajapata muda mrefu kufanya mazoezi ya pamoja na wenzao kutoka nchi za mbali kama China. Kwa hiyo hamasa imeongezeka sana kwa vijana wetu. Nyinyi wenyewe mlikuwa mnaona vijana wanavyoimba kwa hamasa kubwa. Ile imeongeza hamasa. Kwa hiyo ni baadhi ya faida ambazo tumezipata kwenye hili zoezi letu la pamoja. Asante.
Tunakushukuru sana.